Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Duniani iko kila
Vipi?
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima?
Alhamdulillah.
Sheikh bwana, ile hii safari yako sio mchezo ya maisha. Yaani Sheikh, wewe mwanzo umehamahama vijiji, jambo ambalo yani sio mchezo.
Kweli.
Sisi wengine tumekaa kijiji kimoja tu mpaka tumekuwa, yani sio mchezo Sheikh.
Kweli, kweli. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allahu Akbar. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika kipindi chetu, mfululizo wa kipindi chetu cha kumbukumbu zangu ama historia ya maisha yangu, ambapo tupo na Sheikh Salim Qahtan, Dr. Salim Qahtan ambaye tumeshaanza kuelezea historia yake, na leo tupo hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kumjua Sheikh Salim Qahtan ni nani, na mpaka sasa tunamuita doktor. Basi manake kuna vitu amevifanya mpaka akalipata hili wenyewe wanaita dal an-nuqta, sio? Manake kuipata hiyo sio mchezo, sio mchezo kabisa.
Alhamdulillah.
Nadhani wasomi watakuwa wanafahamu mpaka mtu anaitwa doktor, manake kuna vitu amevifanya ambavyo wengi hatujavifanya, wao wamevifanya. Na tulikuwa tunazungumzia masala yeye alipoanza sasa safari yake ya masomo kwenda Imam Shafi baada ya kufanya mtihani pale Ansar akamaliza, sasa ni wakati wa kuingia Thanawi na ameenda Imam Shafi. Sheikh, tuanzie hapa kwanza.
Ndio, ndio.
Ulipokwenda Imam Shafi ukafanya mtihani ukamaliza, mkaanza sasa masomo kule.
Ndio. Kaanza masomo.
Ikawaje na ilikuwa miaka mingapi?
Miaka ya Mahdi Imam Shafi wakati huo nimeshafanya mtihani kama nilivyokuambia, mutawasit nisoma mwaka mmoja.
Ndio
Nikaingia pale ilikuwa mwaka wa 97 takriban.
97 ndio.
97. 97 nikasoma mwaka huu mmoja.
Mbona wapenda piga moja moja?
Yaani huu tukalazimishwa kwenda vijijini.
Ehe. Kwa nini?
Sababu ilikuwa Al-Haramaini wamejenga misikiti mingi afu haina maimamu.
Ehe.
Kwa hiyo tukaambiwa kama ni field ya lazima.
Ili mpate mazoea. Ehe.
Lakini ilikuwa hapana, ilikuja kutokana na jambo ambalo limejitokeza.
Huu ni mfumo ama ilikuja ghafla? Ndio.
Kwa hiyo tukatolewa, mimi nikasoma mwaka mmoja ule pia nikapata marks nzuri, yani nikumbuka kama nilikuwa mtu wa kwanza, mtu wa pili.
Allah.
Lakini nilipomaliza ule mwaka mmoja nikaenda sehemu inaitwa Mlalo Sambani,
Mlalo. Huko ndo ulikwenda kufanya field.
field yangu kule.
Kabla hapa nikurudishe nyuma Sheikh, kwa sababu mpaka unakwenda field maana unakwenda kusimama mbele ya watu.
Na
Masala ya kusimama mbele ya watu, je, unakumbuka ile kule ndio kwa mara ya kwanza ama huku kwengine umeshawahi kusimama mbele za watu? Kwa sababu unajua kusimama mbele za watu Sheikh ni jambo ambalo watoto wengi ama wanafunzi wengi wanaliogopa. Ili tumeona ukiwa university, ukiwa wapi, kusimama mbele, walimu wanajaribu sana kuhakikisha watoto wanakuwa na ile confidence ya kusimama mbele za watu.
kweli. Kujiamini ndio.
Wewe confidence yako je, ni mbele huku ama nyuma huku ushawahi kusimama mbele za watu?
Mimi nimeanzia mdogo sana kusimama. Na inawezekana chachu kubwa ni huyu shekhi wangu Abdul Aziz.
Wewe ambaye ulikuwa ukimwandikia hutuba.
Alikuwa nikimwandikia. Na wakati mwingine kuna baadhi ya minasabati kwa yeye ndo akanisukuma.
Ndio.
Bali nakumbuka katika hutuba yangu ya mwanzo ambayo ilikuwa, unajua kile kitu cha kwanza kina shida yake.
Ndio.
Nimeandika hutuba yangu vizuri, nikawa ninasoma, ikatokea upepo. Unajua misikiti ya vijijini, alafu msikiti upo karibu na bahari, upepo mwingi.
Na bahari.
Sasa ile ninasoma upepo, ikachukuliwa ile karatasi na upepo ikatolewa mpaka nje ya msikiti.
Aya. We. Na waumini wako wanakuangalia uendelee kupiga.
Waumini wapo wananiangalia, ameshika gongo langu lile. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo wao wakapatwa kama na bumbuazi na wao wakaiacha ile karatasi.
Du.
Sasa mimi siwezi kuendelea bila ile karatasi.
Allahu Akbar.
Allah.
Na ndani ya swala ya Ijumaa.
Swala ya Ijumaa, msikiti umejaa tele. Ule mji mzima alikuwa msikiti ni mmoja tu wa Ijumaa. Sasa mimi niliponyamaza na rafiki yangu mmoja anaitwa Pando, alikuwa ndo tunashindana sana kwenye masomo. Akatoka akaenda kuchukua karatasi ile akaniletea. Aliponiletea Ikawa kutoka na ule uoga kwamba nimesimama muda mrefu, sijui nimeishia wapi.
Dua.
Ikawa tu nabomoa kala amesema Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, eti Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa vioja siku hiyo.
Kwa leo hutuba yangu ya mwanzo hii ilikuwa ngumu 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 sana.
Uliboronga boronga.
Lakini kwa nishaanza kabla ya kutoa hutuba unaanzishwa vikao vidogo vidogo.
Ndio.
Kwa leo baada ya hapo nikaonekana mzungumzaji mzuri.
Allahu akbar.
Na nafikiri mpaka Africa TV wanaona kama ni mzungumzaji mzuri.
Kabisa kabisa. Kumbe ulianzia huko.
Kwa leo baada nilianzia huku. Baadaye nilipokuja Ansari ile niko mutawasita ile.
Ndio.
Hata sijaanza thanawi nikapewa hutuba ya Masjid Al-Ansar 19. Wakati huo ndio msikiti ni mmoja ndio mkubwa. Yaani unajaza mpaka ile barabara zinafungwa.
Ndio.
Lakini nilikuwa ninahifadhi. Sababu nakushika karatasi kwa naogopa kule kutetemeka.
Pia na baada ya tukio lile, bora ni mezi, bora ninywe mimi ili tuone basi upepo ukija utanifanyaje.
Baada ya tukio lile. Ngoja ninywe. Ufanyeje hasa kwa leka ninahifadhi. Na hii masala ya kuhifadhi mpaka nimeenda nayo mpaka sasa hivi, yani sipendi karatasi mpaka kesho.
Mashallah, mashallah, mashallah. Husomi zile khutba yote kwa sababu watu wanaingia na mijikaratasi ile.
Hapana. Hapana. Mimi hata vipindi vyangu vina nini, yani napenda kuweka hazina.
Allahu akbar. Allahu akbar, mashallah, mashallah.
Kwa leo nilikuwa tayari nishafanya mazoezi ya kuzungumza.
Taibu, ukapelekwa wapi?
Nikapelekwa Mlalo.
Mlalo. Ehe.
Japo pia kipindi ambacho hichi cha mutawasita hichi, katika baadhi ya mashekhe ambao walikuwa na nafasi kubwa sana Sheikh Salim Barahiyan. Yani na yeye alichukua nafasi kubwa mpaka nakula kwake. Yani baada ya kuona dhurufu zangu za kimaisha, mpaka nilimsikia alimwambia mtu sasa huyu kijana ana uwezo mkubwa lakini mazingira yake wale akanichukua.
Allah. Allahu akbar.
Mpaka nakumbuka nakula kwake asubuhi, mchana, jioni
Ili usome vizuri.
ili nisome.
Allah.
Na nakusema nimepata bahati ya kutoka kwa mashehe kwenda kwa mashehe.
Na inshallah. Hiyo ni juhudi kubwa ameifanya Sheikh Salim Barahiyan. Allah amjaze khairi bwana. Ndio.
Nakumbuka katika baadhi ya mazuri yake yani kwangu, alhamdulillah.
Allahu akbar.
Je, kwa leo nikapelekwa Mlalo, nikakaa kule.
Aha.
Nikawa nasomesha kando ya Ibn Taymiyyah kule ndani ya mwaka mzima. Nikasomesha masomo mbalimbali na kweli nilianza kujifunza kuanza ni msikiti na madrasa.
Ni msikiti ama ni madrasa? Ni madrasa kabisa.
Msikiti na madrasa
Sasa nyinyi mnakuja kuchukua mazoezi yani ya kufundisha.
ya kufundisha na kuongoza msikiti.
Ya salam, ya salam. System nzuri sana hii.
Na ilikuwa watakiwa kila mwisho wa mwezi kuja kupokea mshahara unaandika ripoti.
Unaandika ripoti.
Ripoti.
Aha. Kwa hivyo hiyo ndo kazi yako ya kwanza Sheikh,
Tena ndo mara yangu ya mwanzo kupata mshahara.
kupata mshahara. Na wewe angalau sasa ukawa sawa sawa.
Ilikuwa hela nyingi, shilingi 40,000. Mbona acheka shekhe? Sasa mimi nakumbuka nimeanza kukodisha chumba hapa mjini Tanga shilingi 1000 kwa mwezi.
Subhanallah. Da. Alfu. Alfu.
1000 hii.
Watu wa Tanga Sheikh Hatari anazungumza.
Wallahi 1000. Shilingi 1000.
Allahu akbar.
Japo ilikuwa ni ile nyumba mimi nimekaa mwaka mzima watu hawanijui. Kwa sababu nikiondoka naondoka baada ya alfajiri, natembea kwa mguu kutoka maeneo ya Kwanjeka huko.
Ndio.
Sehemu inaitwa Geza Ulole huko. Natoka huko mpaka niingie 19 barabara za namba ni asubuhi.
Ndio. Allahu akbar.
Kwa leo nakaa pale nasubiria walimu kwenye saa moja moja, 1:30 naingia darasani. Alafu baada ya pale naondoka saa 6:30 natembea kwa mguu mpaka nikiingia kule ni saa 7:30.
Ndio. Unapenda mwenyewe ama ni hali mazingira?
Mazingira.
Okay.
Kwa leo nikifika pale ninakula, najimwagia maji, saa 10 nina kipindi Msambweni. Kwa leo ninaondoka 9:30. Kuna ving'ora nikivisikia vya Radio Zanzibar najua tayari.
Ndio.
Natembea mpaka kuna baadhi ya maeneo nilikuwa nikifika yameandikwa mwanzo mgumu, nilikuwa napenda kupita njia hiyo sana. Kila nikiliona lile neno lile
Inakupa motisha.
nakwenda pale. Nikifika hapo nikimaliza magharibi 19 pana darasa Sheikh Ali Zuberi.
Unarudi.
Narudi hapo nasoma mpaka Isha ndo naondoka na kwenda nyumbani. Nikiingia saa 3.
Watu washaingia ndani.
Watu washaingia ndani. Nimekaa pale mtaani watu wanijui kabisa mwaka mzima.
Allahu akbar.
Kwa leo mpaka nikaenda boarding. Nimeenda boarding mwaka mmoja ndo nipelekwa Sambani.
Okay.
Kwa leo Sambani ndo nimekaa mwaka mmoja, hata Kisambaa kidogo nikawa napata shida huku na wengine hawajui Kiswahili wa Sambaa, uzungumze mpaka mmoja aanze kufasiri namba hivi mwai mwagamba. Ni mwalimu asema.
Wala.
Kwa leo ndo nasherehesha hivyo.
Allahu akbar. Ukapiga mwaka mmoja kule.
Mwaka mmoja
Na ndio sehemu ambayo ulianza kupata mshahara kule.
kupata mshahara 40,000, lakini ulikuwa mwingi sana.
Ulikuwa na baraka Sheikh.
Ulikuwa mwingi pia. Au sema kama ulikuwa baraka, ulikuwa. Sababu kila ninavyotumia Ilikuwa natumia shilingi 15,000 mpaka shilingi 20,000.
Allahu Akbar.
Shilingi 20,000 lazima itabaki. Lakini pia watu wa kule mpaka leo wanapenda walimu sana. Anachovuna lazima amletee mwalimu.
Allah. Kwa upande wa kule alikuwa kwenye huna wasiwasi wewe.
Ilikuwa kabisa vyakula vimejaa kabisa yani.
Mashaallah.
Takriban wanajua kuhifadhi walimu. Na mpaka kuna siku naswalisha swala magharibi, natoa salamu tu.
Yes.
Nakutana wenyewe wale walionituma wamekuja kimya kimya. Nakuta watu wamevaa vilemba shimari za Kiarabu zile. Alikuwa Abu Dhaifa na wana wageni wake kama watu wanne hivi.
Ndio.
Kwa leo wakaja pale wakakuta nilikuwa mimi nina semina ya kina mama, wamejaa hivi. Madarasa la kwanza limejaa wanafunzi kama 40 50. Alafu hii semina tumeifanya sisi wenyewe tu kwa kujichanga changa yani. Sasa wakaniambia, Salim, kaifa tudarisu nisa wa anta lam tatazu, vipi hujaoa wafundishaji wajua mazingira ya Arabuni na nini?
Ndio.
Nikamwambia dhurufu kam tukalifu azawaj, yani ndoa kama shilingi ngapi hivi? Yani kutoka na ule ushamba wa hela shilingi 40,000 kwa naziona nyingi. Kwa leo nikamwambia kama 500,000. Nikaona kama amepiga hela nyingi kweli kweli.
Hapo ndo ulipoharibu. Hapo ndo ulipoharibu Sheikh.
Sijui
Unatuangusha Sheikh.
hela. Yani kipindi shilingi 40,000 nikipewa ni.
Ofa imekuja, yani ndoa ina ngapi unahitaji ili uoe?
Wajua pia ngoja nikwambie, yani watu waoa ni 100,000.
Sasa 500,000 Sheikh.
Yani kwa nimembamiza hela nyingi Sheikh. Usinilaumu kwa sababu kipindi changu nimembamiza hela nyingi sana.
Nafasi kama hizi ndo zikija zinakuja mara moja. Yaani mtu akwambia unahitaji ngapi?
Alafu ngoja pia ghafla. Hata kama yeye ungeshikwa ghafla.
Unahitaji ngapi?
Ngapi? Unaweza sema 200.
Da.
Kwa ngapi? Kwanza nilikuwa nafikiria sababu ni Mwarabu ananiambia. Sasa kuhitaji 500,000 kwa Kiarabu bado sijaweka lugha vizuri hivyo.
Ndio. Ndio.
Nikaipia kwa Kiswahili tu haraka haraka hivyo 500,000. Nikahesabiwa pale pale. Ya tena ile
Shwa, shwa. Alafu hakuna mlio mzuri kama wa pesa zikihesabiwa.
tena zilikuwa mpya, afu manoti ya shilingi 10,000 zamani yalikuwa makubwa kama utakuwa unayakumbuka.
We. Ndio.
Yaani mpaka watu wamesimama hapo, hela za nini? Moja zikakamilika tano. Mimi nimeenda sokoni kuangalia sehemu kununua vitu vya furniture. Stuli shilingi 200, shilingi 2000, shilingi 1000.
We.
1500. Zile za kuchonga 2000 mpaka 3000. Meza, nimenunua meza shilingi 2000 mpaka leo ninayo. Kitanda shilingi 15,000 cha masanduku chini.
We. Allahu.
Sasa yote ananiambia nimewabamiza hela nyingi sana.
Sheikh, lakini ngoja hapa. Si tumezungumzia upande mwingine. Huyu mwari huyu ulimpataje pataje Sheikh?
Mwari
Sababu umekuja pap pap bana atakuoa. Ama alikuwa yuko lakini dhurufu.
Hapana. Alikuwa hayupo.
Ama alikuwa kwenye semina Sheikh.
Hapana.
Sababu maustad mara nyingi na semina hizi anachukua.
Hapana, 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 hapana. Maisha ya kusoma yani yatokea kuna baadhi ya binti wampenda kwa sababu heshima yake na nini, lakini ilikuwa kutokana na age zetu tumepishana kidogo, ilikuwa sifikirii
Nikufikiri kumuoa.
kumuoa. Lakini Allah ndijalia, kumbe ilikuwa ni mke wangu japo kwa sijui.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo nilipoambiwa shilingi ngapi, nikasema
Moja kwa moja na ukamfikiria.
alimfikiria.
Allahu akbar. Sheikh, tukome hapa kwanza.
Nikamwambia 500,000.
Lakini kwanza Sheikh, kabla tujakwenda mapumziko, 500,000 Sheikh uliniangusha Sheikh. Unajua wale wanatoka nje. Wanatoka nje, si ati wako humu ndani, wale wanatoka nje. Sasa wakitoka nje bana wale, mwambie angalau milioni 10.
Ndio. Sijui hela.
Niangusha. Watazamaji, tupate mapumziko bana, alafu tutarudi kuendelea na historia ya Dr. Salim Qasim Qahtani.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Duniani iko kila pembe. Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Wathamani Nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe, duniani iko kila pembe.
Walikuwa watakuniambia stuli zile furniture, yani umetumia chini ya laki.
Kama 60,000 hivi, 50,000.
Kwa nini sisi hatukuzaliwa mapema? Na sio mchezo. Basi mtazamaji, tumerudi tena katika kipindi chetu. Iwapo ulikuwa unafungua runinga yako sasa hivi, Sheikh wetu ambaye tunamzungumzia kumbukumbu za maisha yake ni Sheikh Salim Qahtani, na nimemkumbusha nyuma kabisa ile wakati anachukua jiko, wakati ambapo anaanza kuoa, na ilikuja ghafla. Yani wamekuja Waarabu wakaona kazi yake nzuri, alikuwa na semina ya kina mama, na kweli Sheikh Waarabu anaitabia, yani wakikuona unazungumza na jopo la kina mama, ikiwa hujaoa wanashangaa huyu mtu kivipi azungumze na wakina mama naye hajaoa.
Kweli.
Kwa hivyo ukapata pale pale fursa ukachukua laki zako 5.
Kweli, kweli.
Lakini mimi nakuja kwenye upande wa mke wako Sheikh.
Naam.
Wasema ulikuwa unamjua lakini hukutarajia wala haikuwepo kwenye fikra yako kuwa utakuja kumuoa.
Naam.
Haya, ilikuwaje ukamchukua mtoto wa watu na ulikuwa hayuko kwenye akili kuwa utamuoa? Na je, alikuwepo mwingine ambaye unaye kwenye akili ambaye huyu sasa?
Amna, amna, amna. Hoja maisha yetu ya semi kama ni mtu wa zamani sana, lakini pia sio wa leo.
Ndio. Ndio.
Kwa leo ni kukaa mpaka kuja kumjua mwanamke kwa mazingira yetu ya kijiji cha Kwale kipindi hicho. Kwanza binti ikifika saa 2 akionekana anachapwa. Yaani huwezi kumtoa binti nje saa 2.
Sawa sawa.
Yaani ikifika saa 2 watoto hawatoki.
Okay.
Kwa hiyo mazingira yetu yale kidogo yalikuwa wanaume kuweza kuwa na muingiliano na watoto wake na kwa shida kidogo.
Sasa ulimpataje pataje?
Sasa naam. Huyu
Hakuna Facebook, hakuna WhatsApp, hakuna sijui nini, simu hamna.
binti mimi nilipokuja masomoni Tanga, baada ya alikuwa nyuma yangu.
Ndio.
Baada ya mwaka ule ambao mimi nimetoka nimeanza thanawi, yeye kaenda ameingia darasa langu mimi.
Ndio. Aha.
Mwaka ambao mimi naenda Mlalo kwenda kusomesha, yeye ndo ataka kutoka naye aende zake Lamu. Lakini na dhurufu za kimaisha na zikashindikana.
Aha.
Sheikh Ali Zuberi akaliingilia ile sala.
Kama vile alivyokufanyia wewe.
Alivyo na mimi hapa.
Aha.
Kwa leo akaongea na familia ile wakakubali.
Ukumwambia Sheikh Zubair huyu kuna binti.
Hapana, hapana, Sheikh alikuwa anapenda. Sheikh alichukua watoto wengi vijijini.
Allahu akbar.
Mashaallah, alichukua vijana wengi sana.
Sawa.
Kwa leo akamchukua akamleta Mahadi Musalama pale.
Aha.
Wanafunzi wa mwanzo mwanzo na yeye. Lakini na mimi kwa sababu yule alikuwa ni mwanafunzi wangu na alikuwa anafanya vizuri sana.
Ulikuwa unakimbia, unakuja hivi. Lakini kumbe alikuwa ni mwanafunzi wako. Kuuliza alikuwa yuko kwenye semina? Hapana. Ulimpata vipi? Alikuwa ni mwanafunzi.
Alikuwa mwanafunzi wangu kutokana na ile masomo, alafu pia wakati mwingine kwamba ana shida fulani hivi, au wakati mwingine mambo
Masomo umeshapitia, kwa hivyo ulikuwa unamfundisha. Uko unafundisha huku una malengo mengine Sheikh.
ya kuandalia maonesho yale ya kila mwaka, mimi kwa naweza kuwa nikamwandalia, sababu ndio alikuwa naona kama naweza kupata fikra nzuri kumpa, ikatoka vizuri yani.
Ndio. Ndio. Lakini kwako huna lengo la kumuoa, yaani kwako moyo haujapiga kuwa huyu
Ilikuwa nikimpenda, lakini mawazo ya kufikiria kumuoa sikuwa hayapo.
Aha.
Kwa leo nilipopata zile hela nikaziona ni nyingi sana, na zilikuwa nyingi, shangawa nilaumu. Unajua wewe waziangalia 500,000 kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Lakini kipindi kile sababu debe la viazi shilingi 700.
Allahu akbar. Siku na neema zake.
700 kule. Kwa hiyo ni hela, ilikuwa ni hela nyingi. Kwa hiyo nikamzungumza naye, likapita lile jambo. Lilipopita likaingia rabsha rabsha kidogo, basi nikaona mimi nimwache.
Mwache baada mshaoana.
Niache.
Kabla wakati wa maandalizi pale
Kabla. Tena nishapeleka barua, nikaingiza
ikajibiwa.
hela.
Aha.
Na ilikuwa majibu sio mabaya, sababu wazazi wake ilikuwa naishi nao vizuri.
Ndio.
Ikatokea rabsha rabsha fulani hivi ambazo zilinifanya mimi ni
Rafiki za kifamilia, sio za binti mwenyewe.
kifamilia.
Na binti mwenyewe tu wale, kwa sababu saa zingine bana shehe binti anaweza akaamua tu astaki.
Ilikuwa hapana, za kifamilia.
Sema Sheikh Qahtani alipigwa na chini kwa mara ya kwanza.
Hapana, hapana. Mimi siingii sehemu kabwa chini, alhamdulillah. Kabisa yani.
Unajiamini kabisa na hilo.
Sana, sana tu, sana. Wallahi. Kwa leo nilipopeleka ile ikakubalika, nikatokea mambo ya kuna, nafikiri kuna mtu alikuwa na malengo na mimi inawezekana.
Naam. Aha.
Kwa leo akavuruga lile jambo.
Ah. Subhanallah.
Kwa leo mimi sikuweza kuelewa ule mchezo. Sikuweza kuelewa. Kwa leo lile jambo nikaliacha. Likapita karibu kama mwaka sikumuoa.
Hukumua.
Kwa leo nikapita, ngoja basi nikwambie.
Ulipigwa na chini bana.
Nikapita mwaka nikarudi kwa endelea na masomo.
Ehe. Mhm.
Nilipoendelea na masomo nikarudishwa kupewa zile shilingi 40,000 tena, kwa sababu nilikuwa mimi ni kiongozi wa wanafunzi na Abu Dhaifa alikuwa akinipenda sana yani.
Mm.
Mpaka kwa mimi Imam Shafi.
Imam Shafi. Ehe.
Mpaka kwa mimi ni mudiri wa dawa.
Allahu akbar.
Naona. Na pia ilikuwa ni msimamiaji wa siri mahali pale.
Mhm.
Yani yale mambo ambayo yanaonekana si mazuri na nini ambayo itakiwa lazima yafike.
Sawa sawa. Ndio.
Wenyewe nisamee vijana wa mahali sasa hivi yani. Sababu walikuwa hawajui yani.
Ulikuwa shushushu wa uzuri, wa maslaha kabisa.
Kwa maslaha lakini kwa maslaha kwa alikuwa anaweza kapiga simu pale wakati wote kuongea naye.
Ndio, ehe. Ulikuwa kiongozi yani kabisa.
Alikuwa kiongozi, kiongozi hasa.
Kwa sababu kiongozi kabisa ndio.
Mpaka nilipewa basikeli, na kupewa basikeli kipindi kama mpewa sijui nini yani. Basikeli Fonax ile kubwa ile.
Allahu akbar.
Nimesimama kabisa hivi yani. Ilikuwa ni cha kwanza hicho.
Ndio kipando chako cha kwanza. Ya salam, ulianzia na baskili.
Cha kwanza na basikeli.
Na ulitunukiwa ukiwa Imam Shafi.
Imam Shafi.
Ehe.
Kwa leo nilipopewa ile
Huku mambo yamesimama ya ndoa.
mambo ya ndoa yamesimama, nimesahau kabisa yani.
Sasa ama umeumia moyo shekhe. Unajua bana sio mchezo vitu hivi viki.
Unajua nimeumia kuumia moyo vipi? Kwanza ile hela nishazimaliza. Niliokota okota zile na nini hizi, nikafungua biashara.
Allahu akbar.
Naona nilifungua,
Biashara ya nini? Ah, mashallah, ukuzichezea.
hasikuchezea, nilipokuja nilifungua biashara, nilifungua genge, lakini genge lilikuwa kubwa.
Ah.
Sababu kwa nikichukua lita za mafuta ya taa unauzia watu wanakwenda kuvua samaki wale wauona wale kwenye karabai zao zile.
Ya salam. Sawa sawa.
Wanajaza pale, nachukua nazi, tena nazi kwa za gunia mbili.
Allahu akbar.
Nauza kwa jumla, nauza reja reja. Naona kwa ile ilikuwa duka langu zuri yani.
Kwa hivyo akili ya biashara nayo pia ulikuwa nayo.
Ilianza mapema sana sana.
Allahu akbar. Sawa sawa.
Kwa leo maisha yakaenda, baadaye nikaja nikatunikiwa tena hela za mahari.
Na nani?
Nilifanya semina fulani hapa Pongwe, Africa Muslim.
Ndio.
Walishiriki mashehe wengi wa chuo ya jamia yani.
Hapo bado upo Imam Shafi.
Bado kwa Imam Shafi. Kwa leo ikawa kila siku tunafanya mitihani. Yaani mwalimu akitoa somo kabla ya kuingia asubuhi anafanya mitihani. Kwa ile marks zangu zikawa nzuri. Kuna Dr. mmoja Khalid akanipenda sana.
Ndio.
Mpaka siku moja ananiambia kwamba Salim, nikusaidie nini? Kaambia mimi nisaidie kusoma. Akaniambia kusoma hilo litakuwa gumu kidogo kwangu.
Aha.
Niambie kitu kingine. Kaambia huna fikra ya kuoa?
Yeye anakuuliza.
Kaambia mimi nina.
Maanake alikuwa anapalenga hapo lakini ukupataja.
Asa Kaambia nayo shilingi ngapi? Huu nakumbuka alinitumia kama milioni 1.
Ilikuwa zishaanza sasa kuwa zishaanza kushuka thamani.
Zishaanza kushuka thamani.
Ndio.
Akanitumia kama milioni 1.
Hiyo ilikuwa mwaka gani takriban? 2000 na ngapi?
Kabla miaka 2000, kwenye mwaka 2000 takriban inawezekana. Sio 2000 na.
Ndio. Ndio.
Hapana. Ilikuwa 99 ile.
99.
99.
Aha.
Ndio alinitumia hiyo hela. Sababu ni muda mdogo, yani kupewa hizi na zile zilikuwa ni mwaka ule ule.
Allahu akbar. Sawa sawa.
Kwa leo nikapewa ile hela. Ile ndo nikaanza kurudi tena na lile jambo. Baada kwamba nishajua kumbe kulikuwa lakini nilijua kwamba kumbe kulikuwa na mtu ndio anakanyaga.
Kule kule alikuwa anakanyaga.
Naye alikuwa ni binti.
Na yeye binti mwenyewe, binti mwingine alikuwa she yule alikuwa anakanyaga kwa sababu alikuwa anataka umwangalie yeye ama
Yani. Na ndio hivyo ilikuwa nafikiri kwa hivyo.
maneno hayo Sheikh Qahtani huyo.
Lakini kwa unajua ulimwengu kwanza ngoja pia nikiongea na ndugu yangu mtazamaji, yani nilikuwa na vitu viwili naviogopa sana.
Ndio.
Acha na ile hofu ya Mungu, umri wangu ulikuwa haujafikia hivyo.
Ndio.
Lakini ilikuwa naogopa mimi mwenyewe ni mzigo. Sije nikafanya vurugu kwenye nyumba, baba ni baba wa kunilea.
Ndio. Ndio. Aha.
Basi nilikuwa muoga mno
Ulikuwa uko makini.
sana.
Allahu akbar.
Yani hii ilinipelekea, yani wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka mimi naoa ndo namjua mwanamke wallahi yani.
Allahu akbar.
Wallahi.
Allahu akbar.
Wallahi yani. Yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Safi sana.
Lakini ilikuwa nikiangalia tathmini sasa ni hofu nisije nikabebesha mzigo mwingine pale nyumbani. Sababu mimi mwenyewe pale nikiangalia nilivyohangaika hangaika nini hivi.
Kwa hivyo mambo ya kuoa ulikuwa umeweka kando kabisa masala ya wanawake.
Sio kabisa mwanangu, kabisa yani.
Ehe.
Safi sana.
Yaani mpaka ilikuwa naweza nikampiga kama akaniletea habari kama hizo.
So binti alikuwa anatamani umwangalie yeye, lakini wewe ulipeleka.
Mimi nilikuwa siwezi kusoma hizo risala hizo, kama mimi sizisomi yani.
Aha. Okay. Ukaamua urudi tena sasa. Yule alikuwa hajaolewa bado.
Nirudi tena. Bado.
Yeye ama aliamua atakusubiri kwa sababu kuna ahadi. Watu wa zamani walikuwa na zile ahadi bana, hata mdogo huu utamuoa mtoto huyu basi.
Sijui wallahi, lakini hapana. Hapana, haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo. Ukaenda ukapeleka.
Baada nikapeleka, likapita tu haraka lile jambo. Baada ya kujulikana ile mambo nikaoa.
Allahu Akbar. Ndio ukaoa.
Mahari yalikuwa 100,000 tu.
Ukaoa mwaka gani? Ukaoa mwaka gani?
99 mwishoni, baada ya kupata hizi mwishoni kabisa.
99 mwishoni. Allahu Akbar. Na mpaka sasa
Alhamdulillah mpaka sasa mke wangu ninaye.
miaka 20 na shekhi.
Na wallahi ni mke wangu ambaye ana mengi yani mazuri kiasi kwamba nimeenda Sudani, nimefanyaje, lakini ni mlezi mzuri wa watoto na mke mzuri kwangu.
Allahu Akbar. Hapo sasa ukaanza maisha sasa, ukawa umeoa na huku unaendelea na masomo.
Na masomo. Lakini pia kipindi cha kuoa ndio kipindi ambacho imetolewa ile nafasi watu wajisomee kwa wiki moja.
Kwa hivyo
Wajiandaa na mitihani. Na mimi ndo wana harusi.
Da. Ukawa una mitihani miwili kwa pamoja.
Kwa mitihani kwa sababu kwa ninavyojiamini mimi ndo nilioa kipindi kile.
Allahu Akbar.
Siku ya mtihani nasoma somo moja mawili na kuna kufanya mtihani.
So, sawa, wajiamini na ukaoa. Mtihani matokeo yalipotoka.
Yaani nilishuka kidogo.
Lazima yani.
Lakini hoja kubwa nini? Kilichonishusha sio mke.
Utakataa, lakini ndio ukweli wa mambo.
Kilichonishusha kwenye masomo ni nilikuwa nacheza sana. Yaani ile kwa kuona kwamba kila siku mtu wa kwanza kwa leo sasa siogopi yani. Huwa nasoma asubuhi. Somo nalifanya nasoma asubuhi na uwezo wa kuhifadhi haraka. Sheikh wangu zuri mwenyewe kanambia zaidi ya mara moja katoa mimi nanisomesha.
Allah.
Hichi kichwa cha hadithi hichi.
Allahu Akbar.
Kikienda jame kasome hadithi. Namsikia zaidi ya mara moja kiniambia hivi.
Allahu Akbar. Safi sana. Basi Sheikh, naona kwa leo tukomee hapa sababu tushafikia sasa. Sheikh Qahtani ameoa na huku bado anaendelea na masomo na anapata mshahara. Kwa hivyo sasa ukawa sasa hivi umeanzisha familia Sheikh Qahtani.
Familia.
Mashallah. Tutakuja kuendelea mbele sasa, tuangalie alibaki ni huyu huyu ama ilikuwaje kwaje mpaka 2022 hii, ama ulileta watatu wengine. Tutakuja kuangalia upande huo, na upande wa masomo tutaendelea, bado upo Imam Shafi.
Inshallah. Sawa sawa.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mema yastamuna qawla fayattabi'una ahsana. Huyu alikuwa kuna Sheikh Salim Qahtani. Kwanza kabisa ametuhakikishia kwamba yeye mwenyewe masala nyumba aliyokuwa akiishi, kwa hivyo masala ya wanawake alikuwa kwa hayo hayapo kabisa. Na pili pia tumejifunza kuwa hata ukiwa mwanafunzi madamu mambo yanawezekana, basi unaweza ukaoa Sheikh, kama vipi?
Kweli?
Sio usubiri bana, mimi ngoja nimalize, ama na uwezo upo, basi unaweza ukatawakal.
Kweli.
Nadhani na Sheikh anathibitisha hilo, kwa sababu mpaka sasa bado mke wake huyo huyo mpaka saizi tunafanya kipindi hiki bado yupo naye, walhamdulillah. Na Allah azidi kuwapa upendo zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo miaka hii sio mchezo kufikisha miaka 20 na kwenda mbele huko Sheikh, sio mchezo kabisa.
Amin. Kweli.
Tutakuja tukuulize siri kwa nini mpaka sasa yupo mbeleni, lakini inshallah ujiandae na hilo swali.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu.
Basi haina shida.
Nikutakie siku njema. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, shukran sana bana. Yani sio mchezo swala hili la kuoa.
Jazakallah.
Chuma. Kwa hivyo ulitikisa nyoyo mbili wakati mmoja.
Nyoyo mbili. Unajua tokea wakati mwingine yani kuna mtu akutaka wewe hujui yani unaona.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Duniani iko kila pembe.